Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, mradi wa mashirika matatu ya Umoja wa Mataifa wawanufaisha wasichana nchini Tanzania. UNIDO yasema vijana wakiwezeshwa watakuwa watengeneza ajira badala ya wasaka ajira. Na leo mashinani tutaelekea nchini Sudani kusikia namna wanawake wanavyojikwamua kiuchumi. Ni Jumatano ya Januari 27 mwaka 2021, nami ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Nchini Tanzania, mradi unaotekelezwa na mashirika matatu ya Umoja wa Mataifa, lile la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO, la masuala ya idadi ya watu UNFPA na la wanawake UN Women, umewanufaisha wasichana kuzitimiza ndoto zao kupitia kujifunza ujuzi na maarifa mapya. Ahimidiwe Olotu ametuandalia sehemu ya kwanza ya taarifa kuhusu mradi huu.
Kwa majina naitwa Angel Mpina, ninasoma kidato cha 4.
Kwa majina naitwa Fatma Mohamed Hamis, nimefika kidato cha 4, lakini sikuweza kufanikiwa kuendelea kwa sababu nilikuwa nimepata na maradhi.
Kutana na Angel mwenye umri wa miaka 17 na Fatma mwenye umri wa miaka 24. Hawa ni miongoni mwa wanufaika wa mradi huu wa mashirika matatu ya Umoja wa Mataifa. Katika darasa la sayansi, Angel alikuwa na tatizo la kutokujiamini. Kwa upande wa Fatma, yeye hakupata nafasi ya kumaliza elimu yake, alikwamia kidato cha 4. Walimu wa Angel wanasema hali yake ya kutokujiamini ilitoweka pale ambapo kupitia mradi huu wa UNESCO, UNFPA na UN Women ulipowafikia. Angel mwenyewe anaeleza alichojifunza na hatua aliyoichukua.
Unatakiwa ujiamini kwamba sio wale wote wanaochukua sayansi tu ni wavulana, pia hata msichana anaweza. Baada ya kupewa ile mafunzo, nilikaa nikajifikiria, nikaweka kioo mbele yangu, nikajiambia, Angel, hutakiwi kushindwa. Niliperform vizuri mno na mpaka wakashangaa kwamba msichana temu hii kutuongozea physics. Hii yote ni kwa sababu nilijiamini, nikajiambia kwa nini mimi nishindwe?
Kwa upande wa Fatma, amepata mafunzo kadhaa ya ufundi stadi, ujasiriamali na hata kusoma na kuandika kulikokuwa kunamsumbua. Hivi sasa si shida tena na hata anaweza kuwafundisha wenzake.
Kusoma naweza, lakini nilivyoingia kwenye hii program naweza kusoma sentensi. Tunajitahidi sana kuwafundisha wenzetu pale, kama mtu hajui kabisa kusoma, anaweza kusoma.
Fatma na Angel wanaeleza faida za ujumla za mradi huu. Kwanza ni Fatma,
Tusingekuwa na huu mradi wasichana, tungelibaki kuwa wengine kuolewa, wengine kuzaa utotoni. Fikra zangu mimi nilikuwa mwenyewe nataka nifungue mlango wa duka ili niweze kuwafunza wenzangu, niwe naeka vitu vyangu pale.
kisha Angel.
Huu mradi unasaidia kuinua vijana, kutetea haki za vijana, kuimarisha upendo dhidi ya watoto na wazazi wao.
Katika sehemu ya pili tutawasikia walimu, wazazi na jamii walivyopokea mradi huu wa kuwainua wasichana.
Shirika la Umoja Mataifa la Maendeleo ya Viwanda UNIDO limesema vijana wanachokihitaji ni nyenzo, mbinu na mwongozo ili kujenga kesho wanayoihitaji na hasa kupitia ujasiriamali. Maelezo ya John Kibego yanafafanua.
Kwa mujibu wa taarifa ya UNIDO iliandaliwa mapema wiki hii ikiangazia umuhimu wa vijana kubadilika kutoka kuwa wasaka ajira na kuwa waunda ajira, ubunifu na ujasiriamali utawasaidia vijana kufanya mabadiliko yanayohitajika na utaweza kuchangia katika mustakabali ambao ni jumuishi na endelevu. Shirika hilo la maendeleo ya viwanda limesema katika nchi nyingi asilimia 70 ya watu ni vijana, wengi wakiwa chini ya umri wa miaka 30, na kwa kutambua hilo, UNIDO imeanzisha programu maalum za kuwasaidia vijana kufikia uwezo wao kupitia shughuli za ujasiriamali katika nchi mbalimbali duniani. Kwani shirika hilo linasema serikali haziwezi kumudu tena mzigo mkubwa wa vijana wasio na ajira, na lengo ni kuhakikisha vijana wanachangia katika kutatua changamoto kubwa zinazoikabili jamii kama vile uhakika wa chakula, ukosefu wa ajira, uhamiaji na usalama. UNIDO imesisitiza kwamba hiyo ni muhimu katika kuhakikisha mustakabali bora wa vijana na jamii kwa ujumla. Shirika hilo linasema ili kufikia malengo hayo kupitia mkakati wa Umoja wa Mataifa wa ajenda ya maendeleo ya 2030 kwa vijana, limeweka mahitaji ya kundi hilo katika kitovu cha shughuli zake kuhakikisha kuna maendeleo jumuishi na endelevu ya viwanda au ISID.
Kwa kushirikiana na sekta za umma na binafsi, UNIDO inatoa msaada wa kiufundi ambao unasaidia vijana kutotegemea kuajiriwa na badala yake kupata ujuzi na kuanza kujiajiri kupitia masomo nadharia na ya vitendo. Na mafunzo haya yanawasaidia wavulana na wasichana kujijengea uwezo kutokana na ujuzi wanaopata na hivyo kujenga kizazi cha ujasiriamali wanaojiajiri na sio kutegemea kuajiriwa. Miongoni mwa wadau wakubwa katika programu hizo za UNIDO ni makampuni makubwa kama Skandia, Komatsu, lakini pia serikali za Japan, Sweden na mashirika mengine.
Na punde katika mashinani tutasikia kutoka kwa mwanamke wa kampuni ya nguo ya Jotoba nchini Sudani Kusini.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Na vilevile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Nchini Vietnam, mfuko wa maendeleo ya Umoja wa Mataifa IFAD umesaidia wakulima kuondokana na tabia ya kuonja maji ya umwagiliaji ili kutambua kiwango cha chumvi, na badala yake sasa wanatumia teknolojia ya simu ya kiganjani ili kuongeza mavuno ya mpunga. Ni kwa vipi basi? Assumpta Massoi na maelezo zaidi.
Simu za kiganjani zimekuwa mkombozi kwenye kilimo kuanzia huko nchini Kenya, Bolivia hadi Cambodia, ambako teknolojia ziwe za kuuza bidhaa au kutambua hali ya hewa zimesaidia mathalani wakulima na wavuvi kutambua msimu wa mavuno, uvuvi au upanzi. Nchini Vietnam, wakulima wa mpunga wamekuwa wakihaha kutambua ni vipi wanaweza kuongeza kiwango cha mavuno yao, hasa kwa vile wanatumia mfumo wa umwagiliaji wa maji, mengine yakiwa na chumvi. Tan Tin Tan ni mkulima katika jimbo la Tra Vinh na
Dạ, khi mà nước mặn xâm nhập vào á thì gây ảnh hưởng đến lúa, có khi là lúa người dân vừa đang trổ hoặc là mới xạ như vậy bị ảnh hưởng chết cả nguyên đồng ruộng.
anasema pindi maji yenye chumvi yanapoingia shambani huathiri mpunga na hata kuua mpunga wote. Mathalani, msimu uliopita shamba letu la mpunga liliharibika. Kwa kawaida tunapata magunia 16 ya mpunga kwa ekari moja, lakini kwa sababu ya kiwango kikubwa cha chumvi kwenye maji tunapata magunia 5 hadi 6.
Thì chẳng hạn như vụ vừa rồi là lúa bên gia đình tôi thì cũng bị thất thoát.
Kwa hiyo chumvi inatuathiri sana. Kilio chao kimesikika na kampuni ya Riani imekuja na teknolojia ya kuweka kifaa shambani na kusoma kiwango cha chumvi na matokeo yake kuonyeshwa kwenye simu ya kiganjani. Hungiato ni kutoka IFAD na ni meneja mradi.
Mỗi 15 phút là họ sẽ lấy cái mẫu nước
Kila dakika 15 sampuli ya maji inachukuliwa na taarifa zinapelekwa kwenye kituo cha operesheni. Zinachambuliwa kiwango cha chumvi, uwezo wa maji kukabili asidi na hata kiwango cha mawimbi ya maji. Na hatimaye wakulima wanapatiwa taarifa kupitia app iliyoko kwenye simu.
thông qua cái hệ thống ứng dụng Renan Mekong.
Kwa Tan Chin Tan haya ni mapinduzi ya kilimo kwa kuwa
So với hồi trước
anasema zamani wazazi wetu walipotaka kutambua iwapo maji yana chumvi au la, waliyaonja ili hatimaye waamue kuyafungulia kwenye shamba au la.
nước mặn hay là ngọt phải nếm nước
Lakini sasa tunaweza kusalia nyumbani na kuweza kupata taarifa za kiwango cha chumvi kwenye maji.
để mà giám sát được độ mặn hay là độ ngọt bao nhiêu đặng mà mình lấy nước.
Nguyen Tilun, afisa kutoka idara ya maendeleo ya kilimo vijijini nchini Vietnam, anasema hatua hii ni mujarabu kwa kuwa kipimo kinasaidia watu kupunguza hatari ya kufungulia maji yenye chumvi kwenye mashamba yao, na kwa kufanya hivyo basi wanaweza kupunguza hatari hiyo na hivyo kuongeza uzalishaji. Miradi kama hiyo inatekelezwa wakati huu ambapo IFAD imetambua umuhimu wake na imezindua mpango wa dola milioni 500 wa kusaidia wakulima kufuata kilimo cha kisasa na kinachohimili mabadiliko ya tabia nchi ASA Plus, ikiwa ni mradi wenye fedha nyingi zaidi kwa lengo la kusaidia wakulima wadogo. Hivi sasa ni asilimia 1.7 tu ya fedha kwenye mfuko wa mabadiliko ya tabia nchi ambazo huwafikia wakulima wadogo kote duniani.
Na sasa ni mashinani, tuungane na mwanamke mmoja nchini Sudani Kusini kutoka kampuni ya nguo ya Jotaba ambayo kupitia ufadhili wa shirika la Umoja wa Mataifa la maendeleo ya viwanda UNIDO wanatengeneza barakoa kwa kutumia vitenge.
As women, we cannot sit back and watch while we have a contribution to make.
Kama wanawake hatuwezi kubweteka tu na kusubiri wakati tunaona fursa za kuchangia, na tunafurahi kuona kwamba kuna wanawake wanafanya hivyo na wakati huo huo wanakidhi mahitaji ya familia zao wakati huu mgumu wa kiuchumi.
And we are happy to see that we have women who are protecting themselves while at the same time still able to provide for their families through these hard and challenging economic times.
Naam, shukrani sana kwa ujumbe huo, na kufikia hapo napata fursa ya kukunja jamvi la habari za UN hii leo. Tukutane tena kesho kwa habari zingine, lakini ili kupata taarifa zaidi waweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw, na tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN, hali kadhalika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.